Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imejipanga kuongeza nguvu kwenye elimu ya mafunzo na ufundi stadi ili kuweza kuwapa vijana wigo mpana wa ajira kama ilivyo katika nchi zilizoendelea ikiwemo China. Hayo yamesemwa na Daktari Franklin Rwezimula, Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, wakati wa ufunguzi wa semina iliyojumuisha taasisi 11 za elimu ya mafunzo na ufundi stadi kutoka China na zile za Tanzania iliyofanyika katika ofisi za NACTVET jijini Dar es Salaam.
Kama mnavyoelewa, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sasa hivi inaelekeza nguvu kubwa katika elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi, lengo likiwa ni kuwapatia vijana ujuzi ambao wataweza kujiajiri na kuajirika. Wenzetu wa China wameendelea sana kwenye elimu ya ufundi. Viwanda vingi ambavyo vinazalisha China vinaendeshwa na wataalamu wa elimu ya kati. Na Tanzania tunataka kujifunza kutoka China, tupate uzoefu, tupate ujuzi wao, ili kusudi na sisi vyuo vyetu viweze kuzalisha wataalamu ambao watashindana kitaifa na kimataifa.
Aidha, katibu mtendaji wa NACTVET Daktari Adolf Rutayuga pamoja na Profesa John Kandoro ambaye ni mwenyekiti wa Baraza la Elimu ya Mafunzo na Ufundi Stadi wameelezea malengo na umuhimu wa semina hiyo.
Kwa kweli ziara hii ni ya muhimu sana kwa sababu inataka kutujengea daraja la walimu walioko kwenye vyuo vyetu kuweza kusafiri kwenda China kuangalia vyuo vya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi kule wanafanyaje. Vile vile inalenga wanafunzi walioko kwenye vyuo vyetu vya elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi kupata nafasi za kwenda China kuangalia wanajifunzaje kule. Vile vile na watu wa China watakuja huku. Kwa hiyo kutakuwa na kubadilishana utaalamu kati ya walimu wanaofundisha kwenye vyuo vya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi China, kati ya wanafunzi wanaosoma kwenye vyuo vya elimu na mafunzo ya ufundi stadi China wanaweza kuja huku na wakwetu kwenda kule. Kwa hiyo tunaamini mashirikiano haya yatasaidia kuwajengea ujuzi na umahiri kwenye shughuli zetu za elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi nchini.
Hiki kinachotokea sasa ni awamu nyingine ya mkutano kati ya taasisi za elimu na mafunzo ya ufundi kutoka China na taasisi za Tanzania. Kwa hiyo tunajifunza ni namna gani wenzetu wameweza kufanikiwa katika kujenga umahiri kwa wanafunzi, lakini pia katika taasisi kwa maana ya walimu pia, ili kusudi kuweza kutoa mafunzo yanayokidhi viwango.
Daktari Mark Gongzhu ambaye ni mkurugenzi mkuu wa uhusiano wa elimu za ufundi kati ya China na Afrika alikuwa na haya ya kusema.
The purpose of this event is that we have brought 11 TVET institutions from Shaanxi province of China. Shaanxi province is one of the provinces in China under the central government of China. There are 11 institutions, their flagship institutes from China. They come to share their experience on their TVET development, including the occupational standard development review and the development of teaching and learning resources, and also institutional collaborations.